Sema usijisifu ndugu yangu, usijisifu.
Usijisifu, usijisifu kwa ajili ya kesho.
Mpe.
Hatujui kama tutafika kesho.
Hebu maliza kwanza apate raha duniani.
Inasema usijisifu kwa ajili ya kesho, kwa maana hujui atakayozaliwa na siku moja anayo.
Safi. Kwa ajili safi nini? Nini? Sema mpe. Tunaambiwa usijisifu kwa ajili ya nini?
Ya kesho.
Na wewe unasema unataka nini? Na Biblia inasema usijisifu kwa ajili ya kesho, kwa sababu wewe hujui ya dakika ingine wala usiku kenye kitafanyeje.
Niko hapa siendi.
Uko hapa, si ni kweli?
Niko hapa.
Safi kabisa. Sasa nataka hebu mpe huyu mwingine maiki nimchukue, halafu nikaribishe mwalimu. Kaa hapo tu, tulia tu, tulia. Kuna ndugu yako fulani anasema anataka kukupe salamu za Getui. Etela bau. Wewe sasa kametoke etela bau. Habari ndugu?
Nzuri.
Habari ya kushinda?
Ama
Uko salama? Mimi naitwa Ali. Yesu alinitoa kanisani akanileta msikitini. Wewe
mimi sijakombolewa bado.
bado hujakombolewa? Kukombolewa kivipi? Na damu ya Yesu ama na kanisa?
Siendi kanisa.
Hauendi kanisa? Hata usiende ndugu yangu kanisa. Kumbe wewe ni Muislamu tu kimpango, si ni kweli?
Bado.
Bado. Ni kwa nini hutaki kuwa Muislamu?
Sielewi.
Uelewi? Unataka kuelewesha Uislamu? Hata Yesu ni Muislamu.
Sijui.
Nauliza hivi, wewe Yesu unamwamini kama nani?
Okay, sijafundishwa kuhusu Yesu.
Hujafundishwa. Sasa nataka nilete kidume hapa akufunze dakika 5 ujue Yesu ni nani. Wewe unafuata nani?
Mimi nasikia Yesu.
Haufuati Yesu wala nani ama nani?
Sijaamua.
Hujaamua. Mimi nataka uamue saa hizi, unasemaje?
Mtu huwezi amua kwa siku moja.
Haina shida. Sasa namkaribishia mwalimu akufunze Yesu ni nani, ni dini gani, alikuwa anafanya nini, alikuwa ametumwa afanye nini. Na Mkristo yote anasema Yesu msalabani alifika, meza iko hapa. Tunahitaji tu andiko, sisi wote tunatoa hizi vyombo hapa, eti Yesu alienda kanisa, aliimba, ni uongo mtupu. Tunakaribisha Sheikh Salim. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aya, huyu kaka asiondoke, nataka nimsalimie. Huyu anaondoka huyu. Mbona mnamnyanyua? Nataka nimsalimie kabla hajaenda. Salamu tu kabla hajaenda, manake mpe maiki. Narudi kwako ndugu yangu, mpe maiki.
Salimia mtu nyumbani bwana.
Mpe maiki. Kaka, umesema unaitwa nani?
Jackson.
Jackson, na mimi naitwa Salim. Sasa wewe Jackson, unashiriki kanisani?
Naenda kanisani.
Asante. Unashiriki kanisa gani?
Angel of Love.
Eh?
Angel of Love.
Oh, hiyo jina ngumu. Mimi zamani nilikuwa nashiriki Roman Catholic. Ndio nilikuwa nashiriki, kisha nikajifunza na nikasikiza mafunzo mengi sana kuhusiana na Uislamu na nikafuata nikawa Muislamu. So nilikuwa nataka nikupe kama mafunzo matatu niliyoyasikia na wewe uniambie utaona namna gani. Kwanza, katika Uislamu nilikuja kugundua kwamba huyu anayeitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yeye sio Mungu wala sio mtoto wa Mungu. Huyu Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Pili, nikajua yeye ndiye ametumwa kwa ajili ya watu wote, ametumwa kwa ajili ya walimwengu wote. Tatu, nikajua ukimfata unakuwa Muislamu, na ukiwa Muislamu kuna malipo yake ambayo Mungu amewawekea hawa Waislamu. Maanake ukifanya kazi mwisho wa mwezi unatarajia mshahara, si ndio?
Ndio.
Na ukifanya ibada unatarajia Mungu akuingize katika paradise, sawa?
Ndio.
Sikiza kwanza kumuhusu huyu Muhammad 48:29 Qur'an.
48:29 Qur'ani inasema
Muonyeshe vizuri vitu ambavyo vilinifanya na mimi mpaka nikawa Muislamu. Alafu katika Uislamu kuna haki ya wazazi. Katika Uislamu kuna haki ya mke wako. Katika Uislamu kuna haki ya mtoto wako. Katika Uislamu kuna haki ya kila mtu. Kwa mfano, nimeona saa hii kuna watu sijui katika Kaunti ya upande ya Kisii, pande hizo watu wanachukua wale nyanya wazee, wanasema ni wachawi, wanawapiga, wanawaua, hiyo katika Uislamu haijaruhusiwa. Yaani huwezi kwenda kudhulumu mtu ukamfanyia kitendo kama hicho, na ndio unaona hata serikali wanachukulia hatua watu kama hao. Katika Uislamu kwanza, mtu ambaye amekuzidi umri kuna haki yake pia. Mungu anaelezea kila kitu katika Uislamu, Mungu ameiweka katika daraja yake. Hebu sikiza Qur'ani inasemaje kuhusu huyu Muhammad.
Inasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam, Muhammad, tulia, mpe maiki.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Muhammad sio Mungu wala sio mtoto wa Mungu. Na sisi katika Uislamu hatuombi maombi kupitia Muhammad, tunaomba maombi direct kwa Mungu, kwa sababu Mungu anakujua hata kabla hujaomba yale unayoyahitaji, Mungu anayajua. So maombi yetu hatupitishi kwa yeyote, maombi yetu tunaomba direct kwa Mungu. Haipiti ati kwa Muhammad au ipite kwa Yesu au ipite kwa Musa. Hapana. Muislamu anapocommunicate na Mungu anacommunicate direct na Mungu wake. Muhammad ni nabii aliyeleta risala, ameleta ujumbe ili sisi tufuate huo ujumbe, tufaulu, tuende kuingia katika paradise. Sikiza habari ya Muhammad 33:42, anza 42.
33. Haya.
Nikufunze kitu hapo, kwa sababu zamani mimi nikiwa Roman Catholic tulikuwa lazima unaenda unaambia padri, unamwambia mimi nimezini, mimi nimefanya, anakuambia hapana, nenda useme Baba yetu uliye mbinguni mara 20, nenda useme Maria Mtakatifu mara 10, anakuambia umesamehewa mwanangu. Lakini tulikuwa tunakosea kwa sababu tunamwambia madhambi yetu. Haufai kuambia binadamu dhambi zako, unafaa kumwambia Mungu, ndio Mungu akusamehee. Sasa nikaona hapa nimetupa mbao, ndio nikaingia katika Uislamu ambapo ukikosea unamweleza Mungu direct akusamehe. 33:42 Qur'an.
Anayo nasema.
Ehe.
Haya. Inasema na mtukuzeni asubuhi na jioni.
Ehe. 43.
Yeah. Oh, sorry.
Nakwambia 33:43 Qur'an.
Yeye ndiye amekurehemuni na malaika wake wanakuombeeni dua
Ehe. Ehe. Na malaika wa Mwenyezi Mungu anatuombea dua sisi wanadamu tukifanya vitendo vizuri. Malizia.
ili kukutoeni katika giza
Ili tunatolewa katika giza, kwa sababu tulikuwa katika giza, sio ile giza ya usiku, hapana, ni giza ya ujahilia. Ehe.
kukupelekeni katika nuru.
Yaani Uislamu ni nuru. Uislamu wakati unatembea katika ardhi unaambiwa usitembee na maringo, kwa sababu kesho utakuwa umeingizwa katika chini ya mchanga. So hauwezi kuwa uko na proud, hauwezi kuwa na pride, kwa sababu unajua kesho utapelekwa kaburini. Muislamu hakui na kiburi, kwa sababu hiyo ni vitu vimekatazwa. Unatembea vizuri, unaongea na watu vizuri, unaishi na adabu nzuri na watu. Ndio Uislamu umefunza hivyo. Uwe tajiri uwe maskini, ukienda msikitini huwezi tambua tajiri nani maskini nani. Wote wanakaa kwa mkeka moja, na wote wanatoa viatu wanaacha hapo nje, na wote wakienda wanapeleka uso chini, na hakuna ati yule mwenye pesa ndio anawekwa pale mbele, hakuna. Nyote mnakaa the same. Malizia.
Kukupelekeni katika nuru, naye ni mwenye kuwarehemu sana Waislamu mamkiano yao siku ya kukutana naye.
Ehe. Ehe. 44. Ehe. Ehe. 45. Chap chap ndio nipate point yangu.
Mjumbe wa Mwenyezi Mungu,
Sikiza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kwa yakini tumekutuma, tumekuleta katika duniani wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
kwa yakini sisi tumekutuma, tumekuleta
Ehe.
uwe shahidi
Uwe tena, uwe kitu ya kwanza ni shahidi.
na mtoaji wa habari nzuri
Angalia, Muhammad alikuwa anatoa habari nzuri. Ehe.
na mwonyaji,
Na uwe ni muonyaji, unawaonya watu, unawaambia kesho kuna siku mtaenda kuingizwa motoni msipotubu na msipofuata haki. Malizia.
na uwe muhitaji wa watu kwa Mwenyezi Mungu
Hey. Ehe. Na uwe mhitaji wa watu kwa Mwenyezi Mungu, vyenye kazi tunaoifanya kuwaita nyinyi kwa Mwenyezi Mungu. Ehe.
kwa idhini yake,
Tena kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Na uwe nini?
na uwe taa itoayo nuru.
Ehe. Na uwe taa ambayo inayotoa nuru. Mpe microphone. Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ameambiwa na awe taa itoao nuru.
Ndio unaona Uislamu ni nuru. Unapotoka huko ukiingia ukiwa Muislamu unafunguka macho, kuna vitu mingi huko unajua ndio unasifahamu. Ukienda kwa haja hautatumia karatasi, unatumia maji kwa sababu ndio usafi. Ukifa hakuna mambo ya kuwekwa mochari siku 7 ama mwezi moja, unaenda unastiriwa, unawekwa sehemu yako mahali ambapo utazikwa. Yaani Uislamu unakuwekea kila kitu wepesi, hakuna uzito katika Uislamu, mambo yote umewekewa wepesi. Tena Mungu anasemaje? 626 Qur'an.
626 inasema
Sikiza ujumbe ulionitoa kanisani.
sita, hiyo lazima ikutoe baba.
126.
626 inasema ndio hii.
Na
Inasema na hii dini ya Uislamu
Sikiza, na hii dini ya Uislamu ndiyo.
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Yaani Uislamu hauna ati hivi hivi, ni njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka. Huu Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka. Na ukiwa Muislamu ukafanya vitendo vizuri, Mungu anaenda kukulipa. 40 40 Qur'an.
40 40 Qur'ani inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
40 40.
40 40.
Hai.
Sawa.
Haya.
40 40.
Na baba 40 40 inasema. Unaona 40. Alafu hapa kuna 40.
Muonyeshe kabisa.
Inasema afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake,
Afanyaye ubaya, wewe ukifanya mabaya usipotubu kwa Mungu utalipwa sawa na hayo maovu yako.
na afanyaye wema
Na yeyote anayefanya matendo mazuri,
akiwa mwanaume au mwanamke,
uwe ni mwanaume au mwanamke, sikiza sharti, na wewe ni Muislamu, basi hao wataingia paradise.
naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi
Ndio inaitwa pepo.
waruzukiwe humo bila hesabu.
Mpe microphone.
Anayo
So Waislamu wameahidiwa kuingia katika paradise. Na nipata vizuri eh? Lakini kwa sharti ukifanya vitendo vizuri. Sio uwe Muislamu na wewe unakaba watu ngeta. Sio uwe Muislamu wewe unatukana watu unafanya lazima ufanye vitendo vizuri ndio unaingia katika paradise. Lakini kwa sharti lazima uwe Muislamu. Na kuwa Muislamu ni kutamka na kinywa chako na unakiri kwa roho yako kuwa hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja, Allah peke yake. Na unakubali Muhammad ni mtume wa Mungu, unakubali Yesu mtume wa Mungu, unakubali Musa mtume wa Mungu, kwa sababu sisi Waislamu tumewakubali manabii wote wametumwa na Mwenyezi Mungu. Unakuwa Muislamu. Step ya pili ni kusali. Unafunzwa namna ya kusali. Kuna mwalimu atakufunza, mtu anafanya hivi, anatawadha hivi, ndo anasali hivi na hivi na hivi, unafunzwa hivi. Tatu, unaonyeshwa kufunga mwezi ikifika Ramadhani. Nne, kuna kitu inaitwa zaka, namna ya kutoa zaka unaonyeshwa. Na tano, kuna kuhiji, kwenda Maka kama una uwezo. Na mlete swali yako,
Swali ni sasa, kama Yesu ni mtume,
weka hivi hivi nikusikie vizuri.
Yesu ni mtume.
Yesu kama ni mtume, asante sana. Mpe huyo Qur'ani 3:49.
49 inasema.
Anauliza kama Yesu ni mtume.
Asante sana. Huyo ana swali nzuri sana.
3:49 Qur'ani. Yesu ni nani?
Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli,
Na tukamfanya huyu Yesu ni mtume kwa wana wa Israeli.
kuambia nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu.
Mpe microphone. Yesu ni mtume, ametumwa na Mwenyezi Mungu, na Yesu ni Muislamu, lakini katumwa kwa Banu Israeli kabila 12, na tunamwamini kwa sababu ni Muislamu ndugu yetu, na alikuwa ni imamu msikitini. Kwa sababu Mungu haiwezekani ni mmoja atume Yesu alete dini yake kando, atume Muhammad alete dini yake kando, atume Musa alete dini yake kando. Mungu atakuwa anachanganya viumbe, na Mungu hachanganyi viumbe. Mungu alituma manabii wote akawapatia njia moja. Binadamu kwa sababu ya kupenda kwetu tumbo na mambo zingine, ndio binadamu wakaanza njia zao kando kando.
Yesu ni Muislamu na ni mtume wa Mungu 100%. Na hauwezi kuwa Muislamu kama huamini Yesu ni mtume wa Mungu. Uislamu wako haujakamilika. Lazima uamini manabii wote. Hiyo ni sharti kwa Muislamu yeyote. Lazima aamini Musa, aamini Ibrahimu, aamini manabii wote. Hakuna kubagua katika Uislamu. Yesu ni mtume, lakini katumwa kwa Banu Israeli kabila 12.
Sina swali lingine.
Una swali lingine? Asante. Mimi swali yangu moja kwako. Je, unaamini Mungu ni ngapi?
Mungu ni mmoja.
Mungu ni moja. Unaamini kabisa bila wasiwasi?
Najua Mungu ni mmoja.
Weka hivi.
Mungu ni mmoja.
Unaamini kabisa?
Kabisa.
Asante. Sikiza, ukiamini Mungu ni moja, kuna kitu inafaa ufanye. 16:108 Qur'an.
16:108 inasema
21:108.
21:108.
108 Qur'an. 108.
21:108. Haya, angalia vizuri eh. Ndio hiyo 21.
108.
Haya ndio hiyo 21 21:108.
Anaamini Mungu ni moja. 108. Asante.
Sema, sikuletea wahi, sikufunuliwa, ila
Ehe. Sikuletewa ufunuo, sijafunuliwa isipokuwa
kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Mungu wenu, Mungu wenu, Mungu ni mmoja peke yake. Sasa ukiamini Mungu ni mmoja, kuna kitu lazima ufanye. Malizia.
Je, mumesilimu?
Je, mumesilimu? The mic. So kumbe ukiamini Mungu ni mmoja, lazima usilimu.
Silimu.
Kwa sababu kusilimu maana yake ni kufuata amri zote za Mwenyezi Mungu. Yaani umejisalimisha kufuata amri za Mwenyezi Mungu. Uko tayari kusilimu kwa hiari yako, kwa kupenda kwako, ufuate Uislamu?
Siko tayari. Siko tayari saa hii.
Asante, hauko tayari saa hii. Sisi Waislamu hatulazimishi mtu. Kazi yetu ni kukufikishia ukweli. Tumekueleza manabii wote ni Waislamu, tumekuonyesha kila kitu na ukasema umeridhika, lakini hauko tayari kufuata maneno ya Mungu. Ni kweli, kwa sababu vikundi ni mbili, kuna wale wanaoenda paradise na kuna wale wanaenda motoni. Sasa wewe mwanadamu umepatiwa choice ya kuchoose. Wewe ukitaka kwenda motoni iko wazi, ukitaka kwenda paradise unaona na macho yako, hii ndio njia ya paradise. Pata vizuri eh?
Kupata.
Wewe unakulanga nguruwe?
Ndio.
Hebu weka maiki. Unakulanga nguruwe?
Nakula nyama.
Unakula nyama ya nguruwe? Nimetarget nguruwe peke yake.
Nakula.
Unakulanga nguruwe? Asante sana. Na wewe ni Mkristo na unaenda kanisani.
Ndio.
Walawi 11:7 baba. Sikiza Biblia kwanza, weka Qur'ani sasa kando.
Nakula nguruwe.
Vuta Biblia hapo. 11:7 Walawi.
Mambo ya Walawi.
Sikiza, Mungu amekataza nguruwe. Tena kuna watu wanafanya ushirikina na nguruwe. Yaani anachukua mafuta ya nguruwe, anapaka mtoto wake, anasema huyu mtoto hawezi shikwa na uchawi, huyu mtoto hawezi shikwa na majini. Kumbe nguruwe ndiye anakulindia mtoto wako, sio Mungu anayekulindia mtoto wako. Mungu ndiye anayelinda binadamu, sio mafuta ya nguruwe wala sijui mfupa ya nguruwe. Hiyo ndio uchawi sasa. Sikiza 11:7 Walawi.
Hii mambo ya Walawi 11:7 inasema.
Sikiza kuhusu nguruwe sasa.
Jamaa anararua nguruwe vibaya.
Anasema anaikula vizuri sana.
Anaikula vizuri sana.
11:7 Walawi.
Inasema mambo ya Walawi na nguruwe,
Ehe. Tena Mungu ameanza kutaja na huyu nguruwe. Ehe.
kwa sababu yeye anazo kwato,
Sikiza, huyu nguruwe ana zile hooves, ana zile hooves katika miguu yake, anazo kwato. Ehe.
ni mwenye miguu iliyopasuka kati,
Tena nguruwe miguu yake imepasuka kati. Ehe.
lakini hacheui.
Sikiza, huyu nguruwe hana kitu wazungu wanaita chewing cud kama binadamu. Binadamu hana chewing cud. Nguruwe hacheui, sio kama ng'ombe ama mbuzi. Ehe.
Yeye nguruwe ni najisi kwenu, msile nyama yao
Yeye huyu nguruwe ni najis kwenu. Sio mimi nasema ndugu yangu, ni Mungu anayesema. Anasema msile nyama ya nguruwe, sio mimi. Mungu anasema msile nyama ya nguruwe. Malizia.
wala msiguze mizoga yao.
Wala msiguse mizoga yao, hata mifupa ya nguruwe usiguze. Sio mimi, ni Mungu ndiye anasema. Malizia.
Hawa
Hao
nguruwe ni najisi kwenu.
nguruwe ni najis kwenu. Mpe maiki.
Anayo.
Sio mimi ndugu yangu, Mungu ndiye anasema katika kitabu chake. Anasema usikule nini?
Nguruwe.
Nguruwe. Sasa bimaana kuanzia leo usikule nini?
Nguruwe,
Wachana na nguruwe. Sio mimi, Mungu ndo anasema uache na nguruwe, kwa sababu nguruwe ni najisi kwako. Kwa sababu nguruwe, nikikufafanulia, ana maradhi mengi sana. Ukila nyama zake kuna maradhi ambayo yanakusumbua sana kwa mwili. So kuanzia leo utaachana na nini?
nguruwe,
Na nguruwe. Mimi swali lingine ninao moja ndio nisikie kaka yetu anasemaje. Wewe ukienda haja kubwa haja ndogo huwa unatumia nini? Mimi Muislamu nikienda haja ndogo na haja kubwa huwa tunatumia maji, kwa sababu maji ndio usafi. Saa hii nikienda nyumbani nitaambia mke wangu niweke maji nioge. Pata vizuri eh? Kwa sababu maji ni usafi. Siwezi mwambia nipatie tisho ya 200 nijipanguze nilale, hapana. Lazima nipate maji nioge ndio nipumzike. Sasa wewe ukienda haja ndogo haja kubwa huwa mnatumia nini? Sisi tunatumia maji.
tishu,
Tisho. Asante sana. Hivi tisho inatoa uchafu yote? Na kama tisho ingekuwa inatoa uchafu, mbona watu wanawe mikono wakati wanaenda kula badala wapanguze na tisho mikono wakati wanaenda kula?
wanaosha mikono,
Wanaosha mikono kwa sababu maji ndio inaondoa nini?
uchafu.
Uchafu eh. Na ndio unaona mwili wa binadamu uko na manyoya namna hivi, yaani uko na hizi hairs kidogo kidogo, yaani ukipanguza, kwa sababu tisho ni kupanguza. Ukipanguza hivi ni kama umepaka tu, lakini huwezi maliza uchafu, lakini maji inaosha, inatoa ile uchafu. So maji ndio inatoa uchafu. Biblia na Qur'ani inakubali utumie maji. 9:10 Waebrania baba.
Mambo ya Waebrania inasema
Alafu nikufunze kitu, manake dini haina uaibu, lazima nikufunze kila kitu. Ukiona mtu anayetumia tisho kwa kwenda haja ndogo na haja kubwa, ukiangalia nguo yake ya ndani lazima iwe na uchafu. Pata vizuri eh? Na unasikia vizuri, nguo ya ndani lazima itabaki na uchafu. Ukitoa unapata nguo ya ndani iko na uchafu. Unashangaa imetoa wapi? Ni kwa sababu ulitumia tisho au kutumia maji. Ukitumia maji, nguo ya ndani hauwezi kuipata ikiwa na uchafu, kwa sababu maji itaondoa ile uchafu yote. Lakini ukitumia tisho lazima kuna baki ile. So nguo ya ndani ukienda nayo, ukienda kutoa unaona iko na uchafu. Unashangaa hii uchafu imetoka wapi na nimejipanguza vizuri, kwa sababu karatasi haimalizi uchafu. Sikiza 9:10 Waebrania 9:10.
haya, inasema kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu,
Naam. Ehe. Sikiza, hii ni mambo ya kimwili, hii sio mambo ya kiroho, hii ni mambo ya jinsi ya kimwili. Ehe.
vyakula na vinywaji
Vyakula na vinywaji, yaani ukila chakula unaenda haja kubwa, ukinywa kinywaji unaenda haja ndogo, tena unatumia sehemu mbili. Malizia.
na kutawala
Sikiza, na kutawadha. Kutawadha maanake ni kunawa, na kunawa. Ehe.
kwingine kwingine.
Mpe microphone. Si unajua kuna sehemu mbili, unaambiwa na kutawadha maanake na kunawa, kwingine kuna Githurai na kuna Tunajua kuna Githurai na Ruben, kuna watoto eh? So maanake ukienda kwa haja lazima unawe Githurai na Ru. Maanake kuanzia leo ukienda haja utakuwa ukibeba na watu wa ploti wakikuona unaenda haja unabeba maji, watajua wewe umekuwa dini gani?
Maji. Uislamu,
Na kumbe Biblia ndio inakufunza uwe nani na unafanya nini huko ndugu yangu.
Uislamu.
Kinachokuzuia nini ndugu yangu? Au unaogopa bibi? Weka hivi.
Wacha tujipange tukuje wote.
Kwa kujipanga ni wewe kwanza. Sikiza ndugu yangu, kwanza wewe ujue ukweli, alafu ufuate huo ukweli, alafu ufunze mke wako huo ukweli. Lakini huwezi kwenda kumleta ati mwende naye. Lazima kwanza wewe ufuate huo ukweli na aone mabadiliko kutoka kwako. Kama ulikuwa mtu mlevi, unaacha pombe, kwa sababu Uislamu umekataza mambo ya pombe. Na nipata vizuri. Saa hii unaweza enda mtu ukapatana na rafiki yako akakwambia nataka nikupe hii 2000, tulikuwa tunasoma na wewe. Utamwambia ngojea niende nichukue mke wangu ndio tukuje tuchukue hii 2000.
Tachukua.
Utachukua 2000 na uzima wa milele, nini kubwa? Uzima wa milele. Tulia hapo hapo, tulia dakika mbili upumue. Mpe huyu kaka sasa, nimsikie naye. Kaka, wanakuita nani kwa bahati nzuri?
Yeah. Godfrey.
Eh?
Godfrey.
Godfrey. Godfrey, wewe umesema hauna dini.
Mimi Ni Mkristo lakini siendi kanisa.
Wewe ni Mkristo lakini huendi kanisa. Asante, umefanya jambo kubwa mzuri sana kwa kutokwenda kanisani, kwa sababu Mungu anakuambia hivi, Qur'ani 3:85. Fanya vizuri sana. Qur'ani 3:85.
3:85 Qur'ani
Njia za Mungu sio mbili au tatu, njia ya Mungu ni moja ya kwenda uzima wa milele, hiyo nyingine motoni. Sikiza Qur'ani 3:85.
Inasema 3:85, na anayetaka
Ehe. Naam. Sikiza, na anayetaka dini ehe ehe eh.
dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake.
Mungu anasema ukija kwake na dini nyingine isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwako. Ndio wewe ukakataa kwenda kanisani, lakini bado hujaingia kuwa Muislamu, lakini milango iko wazi. Mungu anasema hakubali dini nyingine isipokuwa dini ya Uislamu, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye amependelea wanadamu wawe Waislamu. Mungu mwenyewe ndiye amependelea sisi binadamu tuwe Waislamu, ndiye anasema anaitambua hiyo dini moja peke yake. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya Uislamu ndio kuna sheria ambazo Mungu amewawekea binadamu wasije wakavuka mipaka. Kila mwanaume ana mipaka yake, mwanamke ana mipaka yake, yaani kila binadamu amewekewa mipaka na Mwenyezi Mungu. Mpe microphone.
Anayo
So umefanya vizuri, kwa sababu Mungu anasema dini, usije na dini nyingine isipokuwa ya Kiislamu. Unaweza taka kuwa Muislamu au kuna jambo unaona nzito ungependa kutuuliza, uko na nafasi ya kuuliza. Tunaelimishana.
Swali nauliza,
Uliza hiyo swali niipate.
katika Biblia inasema mambo na ubatizo,
Biblia inasema mambo na ubatizo. Asante.
na ubatizo
Naam.
ile nilisikia
Naam.
ni kuingizwa kwa maji mingi.
Kuingizwa kwa maji mingi na kutolewa, wanaita purification. Naam.
Nyinyi mnaifanya?
Asante. Sisi Waislamu hatufanyi kitu inaitwa ubatizo. Kwanza, kwa nini? Kwa sababu Yesu mwenyewe hakufanya kitu inaitwa ubatizo. 4:2 Yohana. Alafu nikuonyeshe ubatizo ilikuwa ya nani. Hatufanyi kwa sababu wale manabii tunaowaamini wakubwa wakubwa hawakufanya hiyo jambo.
4:2
Yesu akiwemo hakubatiza mtu hata moja. Muhammad hakufanya kazi ya kubatiza mtu, lakini tunakuwa purification kwa sababu ya maneno peke yake. Sikiza habari kwanza, 4:2 Yohana.
4:2 mambo ya Yohana inasema, lakini Yesu
Na lakini Yesu mwenyewe, namwangalia hapo hiyo kitabu, msije mkasema ni kitabu ingine. 4:2 Yohana. Lakini Yesu mwenyewe,
hakubatiza.
patie microphone. Yesu hakufanya kazi ya kufanyaje? Ya kubatiza watu. Na Yesu anasema take my yoke and learn from me, jitieni nira yangu na mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi Yesu ni mwalimu. Na kama kitu mwalimu hajafunza, wewe mwanafunzi utakitoa wapi? Yesu hakubatiza kwa sababu Yesu anajua watu hawakui safi kwa sababu ya maji, watu wanakuwa safi kwa sababu ya maneno. 15:3 hiyo hiyo Yohana. Na nitakupa hayo maneno, unakuwa safi rahisi, haina haja nikuweke kwa maji. Saa hii unaweza pata limunia ukakufa bure na limunia, unaenda maji baridi. Yani sikiza 15:3 baba.
Wengi wakakuliwa na mamba wale. Inasema
Ehe.
kisha 13:5 kisha akatia maji katika bakuli.
Ehe. 15:3.
Oh, 15:3. Sorry.
Mambo ya kuwa safi.
Usafi. Na inasema mimi 15:3 nyinyi mmekwisha kuwa safi
Naam. Ehe. 15:3. Nyinyi sikiza, watu wanakuwa safi. Yesu anasema nyinyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno.
kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Mpe microphone.
Anayo.
Kumbe watu wanakuwa safi kwa nini? Kwa maneno.
Na kwa dhambi unaoshaje dhambi?
Kuosha dhambi. Dhambi zinaoshwa kwa njia moja peke yake. Dhambi zinaoshwa kwa kutubia kwa Mungu na kuacha dhambi. Yaani wewe kama umefanya dhambi, na dhambi zenyewe lazima ziangaliwe. Kwa mfano, umemnyang'anya mtu ama umemuibia mtu kitu, hiyo lazima kwanza urudishe.
Kwa nini Yesu akabatizwa?
Yesu kubatizwa, hiyo sina habari, kwa sababu atabatizwa kwa nini?
Atabatizwa na dhambi gani? Kwa sababu kwanza Yohana ndiye alikuwa anabatiza kwa maji. Sikiza 3:11 kitabu cha nini? Yohana. Yesu anabatizwa kwa sababu gani?
3:11 mambo ya Yohana.
Hii ni vitu watu waliexaggerate. Hakuna mahali Yesu amebatizwa. Atabatizwa kwa nini? Sikiza habari.
Inasema mambo ya Yohana 3:11.
Naam. 3:11.
Amin amin nakwambia kwamba lile
Ehe. Ehe. Mathayo 3:11.
Mathayo.
3:11 chap chap niteremke.
Haya, 3:11 mambo ya Mathayo.
Naam.
Haya, sikia vizuri kijana. Inasema 3, kweli mimi nawabatiza kwa maji
Ehe. Ehe. Huyu ni Yohana anasema kweli mimi Yohana nawabatiza kwa maji
kwa ajili ya toba.
kwa ajili ya ondoleo la toba, kwa sababu ya madhambi. Mpe maiki. Kumbe Yohana alikuwa anabatiza watu kwa sababu ya madhambi. Ukienda ukibatizwa unaondolewa dhambi. Yesu alikuwa na dhambi gani ndio aende abatizwe?
Mimi ile Yesu najua dhambi alifanya,
Hebu weka hivi ndio nikusikie vizuri.
alichapa watu kanisani akiwapata wakifanya biashara kwa hekalu ya Mungu.
Yesu hajaingia kanisani maisha yake. Kanisa zimekuja kujengwa hekalu, ni msikitini.
Hekalu.
Hiyo ndio dhambi.
Sijasikia msikiti.
Hiyo ni dhambi hiyo, hekalu kuchapa watu kwa sababu wanauza.
Kivyangu. Lakini si alisema tufanye vile amefanya.
Okay, vyako. Saa hiyo alikuwa mtu mzima, hakuwa nini, na watu wanasema unabatiza mtoto. Mtoto kwanza ana dhambi gani? Mtoto hana dhambi. Mtoto yoyote awe Mkristo, awe amezaliwa timu mtu anamuita Mkristo, awe amezaliwa na Muhindi, mtoto yoyote akikufa akiwa mtoto anaingia paradise. Mtoto hana dhambi. Duniani hakuna mtoto ana dhambi na hakuna mtu anaweza challenge hiyo. Mtoto hana dhambi na anazaliwa akiwa na stara ya Kiislamu. Hata huyo mtoto wako ni Muislamu, na ndio unaona saa hii ukisilimu wewe ndio utasilimu, mtoto unampa jina direct kwa sababu yeye ako na stara ya Kiislamu. Mtoto hana dhambi. Sasa wewe utaendaje kubatiza mtoto? Yesu hakuna mahali amebatizwa kwa sababu hakuwa na dhambi ili abatizwe, kwa sababu Yohana anabatiza watu kuondolea dhambi, na ndio unaona hakuna katika vitabu mahali hata Mariamu alibatizwa, wala hakuna mahali hata wanafunzi wa Yesu, Yesu aliwachukua akaenda akawabatiza, hakuna. Kwa sababu ubatizo ulikuwa ni mambo mengine yaliyokuja na Yohana akiwabatiza watu kuondolea dhambi. Lakini sahihi kuondoa dhambi ni kutubu kwa Mungu, na ndio unaona ubatizo wenyewe mkahitirafiana. Roman Catholic hawapeleki mtu kwa maji mingi, wanaweka maji kwa bakuli, unanyunyuziwa maji peke yake. Nipata wanakuambia wewe umebatizwa, wengine wanakuweka kwa maji, wengine wanakupitisha kwa moto, kwa sababu you don't have any one forum, yani hamna kitu moja unique ati huu ndio ubatizo Yesu alifunza, hakuna, kwa sababu hakufunza mambo kama hayo. Get my point? Wewe ukifanya dhambi unatubu kwa Mungu. Ukitubu kwa Mungu na unafanya vitendo vizuri, basi unaenda unaingia paradise, lakini sharti uwe Muislamu.
Kwa nini Biblia inasema tubatizwe?
Wapi? Hakuna mahali Biblia inasema Wakristo wabatizwe. Ukipata nafunga mkutano, sitafanya kesho. Pigia hata mchungaji. Nikitolewa sehemu moja Biblia inasema Wakristo wabatizwe, hatuwezi fanya. Kwa sababu hakuna mahali imesema watu wabatizwe. There isn't. Hakuna.
Hii kubatizwa kwa Yesu ilitoka wapi?
Hii kubatizwa wa Yesu ni watu waliwekelea vitu, hakuna. Anabatizwa atolewe dhambi gani? Hana dhambi. Mwenye anabatizwa ni mtu ana dhambi. Yesu hakuwa na dhambi. Wewe unasema ati dhambi yake alinyorosha watu. Kunyorosha watu sio dhambi. Wewe ukipata mtoto wako anafanya matabia mbaya, si unamnyorosha? Ukimpiga mtoto wako wewe umefanya dhambi. Hujafanya dhambi, unamweka straight huyo mtoto wako awache tabia mbaya. Sasa mimi nikipata kijana yangu anafanya tabia mbaya, namchapa. Nikimchapa mimi sipati dhambi. Namnyorosha ashike njia nzuri. So kuchapa watu sio dhambi, ni kuwanyorosha, kuwarudisha katika laini.
Hapo nitaenda kuangalia.
Utaenda kuangalia, uliza hata mchungaji akikupatia tu, kesho niko hapa inshallah, Mungu akitujalia mpaka Sunday. Lakini ukipewa andiko moja Wakristo wabatizwe, hiyo siku nakuhakikishia siweki mkutano tena hapa Mukuru kwa Reuben.
Nitaenda kulifaa.
Enda urify. Sasa unasemaje nimekukaribisha katika Uislamu na umeona mambo yote yako wazi?
Mimi bado.
Wewe bado. Hiyo bado kuna swali? Hebu kidogo. Hebu niwaona Wakristo. Wakristo wale wa kweli Wakristo. Kumbe wengine wote Waislamu eh? Wakristo ni wawili tu naona. Asante kaka, nikusalimie brother. Salamu ya Mungu. Njoo, njoo tusalimiane. Sio mbali, pitia hivi.
Haya, huyu inaonekana bado sio Mkristo. Wakristo, nahitaji wale Wakristo wa kweli. Ni hawa dada wawili. Niwasalimie dada zangu. Utaona dada hawata. Nyinyi wote wawili, njooni tu, njooni tu. Njooni mwenyewe. Ah, njooni dada. Msiniishe. Njooni. Njooni nyinyi wawili. Njooni kabisa. Ah, njoo. Njoo hata wewe dadangu, njoo. Wala usikatae, njoo, nimekuita. Njoo basi. Njoo dada, usiogope, unaogopa. Njoo basi. Kabisa. Ah, huyo dada anaogopa. Haya, nenda pale unisalimie hapa hivi. Hapa hivi. Mpe kiti hapo hivi anisalimie hapo. Ah, pale hivi. Twende, twende dada pale. Twende, usiogope, wewe naona uogope. Mkaribishe hapo hivyo. Yaani katika hiyo mkutano wote dada peke yake Mkristo eh? Ah, wengine wote wameukataa Ukristo. Kwa nini mnaukataa? Usikatae. Haya, mpe dada. Naam dada, wanakuita nani?
Sharon.
Sharon. Asante, ubarikiwe. Sharon, wewe Muislamu Mkristo?
Ni Mkristo.
Mkristo, asante, ubarikiwe. Je, Sharon, ungekuwa na swali ungependa kutuuliza sisi Waislamu? Tunafunzana, wala usione ati sisi tunajua kila kitu, hapana. Hiyo isije ikaingia kwa akili yako. Tunafunzana yale madogo tu tumefunzwa, ndio tunakufunza. Maanake sisi binadamu lazima tusaidiane, tunafunzana. Je, una swali ungependa kutuuliza?
Mimi niko na swali kwa hiyo kubatizwa kwa Yesu.
Asante, ubarikiwe.
Juu hata kwa Biblia si walichora mali Yesu alikuwa anabatizwa kwa maji.
Kwanza mwenye alichora alikosea kwa sababu hakumuona Yesu. Na wakati wa Yesu hata teknolojia ya picha hakuna. So picha nyingi unaona kwanza sio za Yesu. Na hiyo kuchora sijui alichora aliona alimuona Yesu ama nini. Nanipata. Kwanza nikufunze dada kitu. Katika watu wa tutumie tu jina wazungu kwa mfano. Huwa wametucolonize kiakili kwanza. And brain. Kwa nini dada wanamchora Yesu au wanampiga picha Yesu akiwa mtu mzungu? Kwanza Yesu hakuwa mzungu. Hiyo kwanza. Na wakati wa Yesu hakukuwa teknolojia ya picha. Wakati wa Muhammad, na ndiye amekuja nyuma ya Yesu, hakukuwa teknolojia ya picha. Ndio unaona hakuna picha ya Muhammad. So hawa watu kwanza wanatucolonize, wanamchora Mungu akiwa mweupe, sijui walimuona wapi. Wanachora malaika ni weupe, sijui waliona malaika wapi. Wanachora Yesu ni mweupe, lakini shetani anachorwa ni mweusi kama mimi na wewe, ili kutuonyesha sisi wa Afrika tumetokana na mashetani, lakini wao wametokana na Mungu. Kwa nini wasichore shetani akiwa mweupe, wachore hawa wengine ni weusi? Why? Hii wanatucolonize kiakili. Na bado dada, so hiyo mambo ya kuchora Yesu ati alikuwa kwa mto, hiyo ni kitu tu mtu imagination. Ameweka imagination akafanya hivyo, lakini ni vitu havi exist.
Na lakini hiyo story na kwa wenye waliandika Biblia si ni the same tu na wenye waliandika Quran hiyo?
Walioandika Qur'ani ni Hawa 80:11. Alafu Idrisi jitayarishe. Nateremka. 80:11 sio the same. Walioandika Qur'ani wasikize wametajwa. Walioandika Biblia pia wametajwa. 80:11. Teremka kama charani. Manake dada, mimi leo nitakuwa na swali moja kwako ukiniruhusu. Na maningi kujiuliza, dress code ya Mkristo mwanamke ni gani? Hiyo ndio inanikula kwa kichwa. Dress code ya Mkristo mwanamke ni gani haswa? Yaani hii ndio dress code Biblia imetambua, ukiona utajua huyu ni Mkristo. Kwa sababu dress code ya mwanamke wa Kiislamu inajulikana. Najua vizuri, ni buibui vizuri na iko kwa Qur'an. Sasa swali najiulizanga, dress code ya mwanamke Mkristo ni gani? Na dress code pia ya mwanaume Mkristo ni gani? Ili tujue hizi vitu. Maana nataka kujifunza. Sikiza habari wewe.
Sikiza dada. Inasema 80:11 Qur'ani inasema, si hivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha, mawaidha, basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali.
80:11, naam. Ehe. Si hivyo. Hakika Qur'ani hii ni nasaha, mawaidha, basi kila apendaye. Ehe. Ehe. Mawaidha haya.
Mawaidha haya yanatoka Katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwao malaika
Ehe. Naam. Naam. Sikiza sasa dada. Ehe. Zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
waandishi wa Mwenyezi Mungu watukufu wacha Mungu.
Mpe microphone. Waandishi wa Qur'ani ni hao malaika. Tena Qur'ani imehifadhiwa, kuna kitabu imehifadhiwa huko. Sasa walipochukua, wanatumwa na Mungu, wanatoa, wanamletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini waandishi wa hiyo kitabu ni malaika wa Mwenyezi Mungu, Qur'ani.
Sasa malaika ndo walileta huku kwa dunia.
Malaika Jibril ndiye amemletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akitumwa analeta kwa kifua cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio kazi malaika alikuwa akifanya. Anaambiwa mpelekee hii, mwambie hivi, mwambie hivi. Yeye anakuja anamletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hizo rekodi zote zimeandikwa na malaika wa Mwenyezi Mungu. Nayo Biblia kuna wale waandishi, Luka 1:1 chapcha baba. Idris njoo. Ehe, 1:1.
Mambo ya Luka 1:1.
Naam.
Luka 1:1 inasema, naye baba, mambo ya Luka
Naam. Chapcha baba.
haya 1:1, mambo ya Luka naye inasema
Waandishi wa Biblia pia. Ehe.
kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa utaratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama
Kwa kuwa watu wengi na kama walivyotuhadithia wale
walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo.
tangu mwanzo.
Nimeona vyema mimi naye Luka,
Sikiza Luka anasema nimeona vyema mimi Luka nami
mimi nami kwa kuwa nimejitafutia
ushahidi
usahihi wa mambo haya yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Theofilo mtukufu, upate kujua hakika ya mambo yale yaliyofundishwa.
Theofilo hey, mpe microphone. Mpatie microphone. Nayo Biblia imeandikwa na huyo jamaa mmoja akiitwa Luka. Anasema watu wengi wametunga. Kutunga maanake ukiwa shule, wewe ni mtu mdogo, umekuwa shule, unajua unaambiwa tunga insa. Unaambiwa hivyo, naye anasema nimeona vyema na mimi nikuandikie Theofilo mambo ya hayo yaliyotukia. Akaandika, ikawa ni kama kisa na kusimulia, ni simulizi. Ndio ukaona duniani hakuna injili ya Bwana Yesu, kwa sababu Yesu hakuongea Kiswahili wala Kizungu. Ungeletewa na uletewe na lugha yake ndio usome, kwa sababu translation huwa inapoteza maana ya original. Qur'ani imekuja kwa Kiarabu, ile lugha aliongea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili translator akikosea unarejea kwa Kiarabu. Lakini wewe translator akikosea Kiswahili ama Kizungu, hauna referring mahali utaenda kurefer, kwa sababu hakuna ile the original manuscript. Unanipata dada? Weka mic hivi, umenipata?
Yeah.
Dress code ya mwanamke wa Kikristo ni gani?
Mwanamke wa Kikristo.
Dress code yake?
Si ni dress tu kama hii ama skirt.
Wacha nisingie huko, nitakufunza kesho. Mpe huyu kaka huyu. Pumzika tu hapo. Kaka wanakuita nani?
Mimi ni David ndugu.
David. Asante, ubarikiwe. Swali yako leo, Mkristo eh?
Mimi ni Mkristo.
Asante, ubarikiwe sana. Mimi Muislamu naitwa Salim. Swali yako ya leo?
Swali langu nimekaa pale kiasi.
Naam. Asante, ubarikiwe. Sikuwa nimekuona. Aha.
Umeyazungumzia maneno mingi kuhusu Yesu, kuhusu usafi, kuhusu ubatizo wa maji,
Kabisa. Kabisa. Na Muhammad na nguruwe tumezungumza mengi na huyu jamaa.
na Muhammad na nguruwe.
Na tumezungumza.
Sasa nilikuwa nakuuliza, wewe ni mwalimu ama wewe ni nani?
Mimi mwanafunzi bado.
Wewe mwanafunzi.
Maanake mwalimu yuko hapo, shekhe wetu, imamu wetu.
Sawa.
Yale nafunza ni yale tu nimefunzwa machache. Mimi mwanafunzi bado.
Kumaanisha umefunzwa.
Maanake tukileta walimu hapa sijui sasa labda mlete wale mabishop wakubwa.
Sasa haya maneno unayosema ni maneno ambayo umefunzwa.
Naam. Ya, naam. Kabisa, kwa sababu hakuna mtu anazaliwa akiwa anajua.
Kweli kweli.
Naam, swali yako?
Pia swali langu linakuja kaka.
Naam.
Taratibu tu atakao umechelewa.
Naam.
Na hii Biblia pia kuna walimu ambao wanatufunza sisi.
Naam.
Kwa hivyo hakuna swali lenye liko kwa Biblia linaweza kuke ama unaweza sema ulijui. Swali langu ni je, Mbona umekataa kwamba Yesu hakubatizwa kwa maji na Biblia inasema Yesu alibatizwa na Yohana Mbatizaji?
Naam. Asante Sheikh Idris.
Kidume cha Allah.
Alafu kesho tuko mpaka Sunday inshallah. Haya, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huyu anataka ubatizo wa maji.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, ndugu yangu umesema unaitwa nani?
Imezi.
Kaka anaitwa David,
David, asante sana. Aliyembatiza Yesu nani?
ni Yohana
Kwa imani yenu.
kwa imani ya Kikristo.
Asante sana. Yohana naye kabatizwa?
Bado
Huyu Yohana aliyembatiza Yesu kwa imani yenu.
eh?
Je, Yohana huyu kabatizwa?
Mimi sijui sababu mimi ni mwanafunzi ndio nauliza eh.
Asante sana. Kwa hiyo kwa imani yenu Yohana kambatiza Yesu, lakini huyu Yohana hujui kama alibatizwa ama hajabatizwa.
Ndiyo, nikipata mwalimu akinieleza zaidi nitajua.
Asante sana.
Ndio.
Sasa kwa ufupi na kwa haraka, ubatizo, Yohana hakubatizwa na mtu yeyote, na pia huyu Yesu hajabatiza mtu, na kwa sababu ni mwalimu, 11:29 Mathayo.
Aha. Mhm.
Hebu mpe huyo 11:29 Mathayo.
Mambo ya Mathayo 11:29, mambo ya Mathayo
Aha. Mathayo mtakatifu ndiyo
29.
11:29. Aha.
Jitieni nira yangu, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu.
Ndiyo. Aha. Asante. Hebu mpe. Yesu anasema tujitie nira yake.
Na tujifunze kwake.
Kwa hiyo ukiwa mfuasi wa Yesu itabidi mafunzo yachukue kwa nani?
Mhm. Kwa Yesu.
Je, huyu Yesu ashambatiza mtu?
Yesu hakubatiza mtu.
Asante sana. Kwa sababu ni mwalimu, anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi, mpe amalize, twende, mpe amalizie.
Aha. Na
Aha.
Inasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ndiyo. Aha. Asante. Na ni nani? Mpe sasa. Yesu anasema kwa kuwa ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa hiyo ikiwa wewe ni mwanafunzi mzuri, lazima uchukue mafunzo kwa nani?
kwa Yesu
Je, katika historia tumesema Yesu hakuwahi kufanya nini? Kubatiza mtu, si ni kweli?
hakubatiza mtu.
Na huyu Yohana aliyembatiza Yesu kwa imani yenu, yeye naye aliyembatiza hatumfahamu.
Aha.
Kwa hiyo hiki ni kitendo cha uchakachuaji tu.
Sasa aliyemjuaji ni Yesu ama ni Yohana?
Aliyekuja kutuambia ni Yohana, lakini angetuambia Yohana, lakini naye tungejua kama kweli kitendo ni cha lazima.
Aha.
Yohana naye tungejua alibatizwa ama hajabatizwa. Je, nikuulize ndugu yangu kwa ufupi, katika amri 10 za Mungu si unazijua?
Yule. Na sijua.
Ubatizo imo?
Hamna.
Hamna. Sasa hiki ni kitendo cha kuchakachua tu. Kwa hiyo huwezi ingizwa motoni kwa sababu eti hujabatizwa. Hapana. Hiki kitendo ni cha uchakachuaji. 3:11 Mathayo aliyosoma Gugi, twende. Sijui kama kaisoma.
3:11.
Mathayo, aha. 3:11 Mathayo.
Mambo ya Mathayo 3:11 inasema
Ndio. Wewe ukitafuta kwanza mpe huyo maiki, mrudishie. Kakaangu wewe umebatizwa.
Ndio.
Ubatizo gani?
Wa maji.
Kwa hiyo ulitumbukizwa kwa maji.
Nilinyunyushiwa maji.
Ulinyunyishia kidogo.
Ehe.
Wacha nikuongeze mwingine uone tukio lenyewe si la kweli. 3:11.
3:13 inasema kweli mimi nawabatiza kwa maji
11 Mathayo. Yohana anasema kweli mimi Yohana nawabatiza kwa maji.
kwa ajili ya toba.
Tena nafanya haya. Hebu fundi mitambo.
Haya, 1 2. Inasema
Aha. Wacha arekebishe mitambo.
tunaweza endelea tu baba.
Tuendelee.
Kweli mimi nawabatiza kwa maji.
Na Yohana anasema kweli mimi Yohana nawabatiza kwa maji. Ndiyo.
Nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu,
Ndiyo. Tena nafanya hivi ili watu waweze kutubia madhambi yao. Aha.
bali yeye ajaye nyuma yangu
Kuna mtu anakuja baada ya mimi Yohana.
ana nguvu kuliko mimi,
Huyu jamaa yeye ako na nguvu kuniliko mimi Yohana. Twende.
Na
Wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
aha, anasema hastahili hata kuvibeba viatu vyake. Teremka.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu
Ndiyo, huyu akija sasa atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na nini?
na kwa moto.
Mpe sasa batizo nyingine huyo. Huo ubatizo ni wa nani kama umesikiza vizuri?
Wamesema atakaye kuja nyuma yake,
Ambaye ni nani kwa mujibu wa Biblia?
si kwa atasema ni nani atakaye kuja nyuma yake.
Hajasema ni nani. Baada ya Yohana kaja nani?
Alikuja Yesu akabatizwa,
Ndiyo maana Yohana anasema huyo atakayekuja ana nguvu kuniliko mimi Yohana. Kwani kati ya Yohana na Yesu nani ana nguvu?
ni Yesu
Ni Yesu. Anasema sistahili hata kuvibeba viatu vyake, lakini ubatizo wake ni kwa Roho Mtakatifu
na moto.
na moto. Wewe unaonaje leo tukuongezea ubatizo wa moto?